Niko hapa Bwana, kukusifu, umetenda kwangu, nitanyamazaje?
Baada ya kusikia wakati, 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 inaashiria kabisa kwamba Neema Mudosa yuko humu ndani. Neno kubwa sana linatembea. Hongera sana Neema Mudosa, karibu sana ndani ya Fresh Gala.
Amen, asante sana. Nashukuru sana.
Hongera pia kwa ujio wa EP.
Amen, asante.
Katika safari yako ya maisha ya uimbaji ama maisha ya muziki kwa ujumla, ulikuwa na mahesabu ya kuja siku moja kutengeneza EP?
Ndiyo, nilikuwa na mahesabu.
Eh.
Sema nilikuwa nafikiria album kwa sababu mwisho wa siku sasa unakuta kwamba ukishakuwa mwimbaji lazima kuna vile vitu tu, kuna zile ndoto ambazo unaweza usiwe nazo wakati huu, lakini sio kusema kwamba hazipo.
Yeah. Wow.
Zinaweza ziwe hazijatimia, lakini moyoni zinakuwa zimelala.
Yes. Okay. Sawa sawa. Sawa, limetimia lile ambalo ulikuwa umelikusudia, umeachia EP.
Amen.
Ulikuwa kimya kwa muda mrefu sana, maana tulikuwa tumeshazoea Neema unaachia wimbo mmoja mmoja, tena official video, ukakaa kimya sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Pengine huu kimya ulikuwa ndo katika maandalizi ya EP ama kuna nini kilikuwa kinaendelea hapo kati?
Ndiyo, nilikuwa jikoni.
Oh, wow.
Nilikuwa kimya ni kweli, lakini nilikuwa napambana, naandika, naenda studio hivyo.
Wow. Ndio. Yeah. Sawa, na tumeona EP yako ina nyimbo takriban 7. Na mara nyingi tumezoea watu wanatoa EP nyimbo 4, 5, zikizidi sana 5. Kwa nini 7?
Nadhani ni upendeleo kama ulivyosema.
Okay. Sawa sawa.
Kuna interview nilifuata nikaona umesema kwamba ni upendeleo kwa sababu 7 hisia zimezidi.
Ya kabisa.
Lakini nilisema kwamba inabidi niimbe, ni muda mrefu watu hawajanisikia.
Okay.
Wacha niweke ziwe 7 tu.
Sawa. Katika hizi nyimbo zote 7, kwa nini sasa jina limekuja Wakati? Kwa nini tusiwe tuna jina lingine? Kwa nini Wakati?
Ni kwa sababu wakati wowote Mungu amekuwa kila kitu kwetu.
Yeah. Oh yes.
Wakati wowote, wakati wa jua, wakati wa mvua, wakati tunaweza, wakati hatuwezi.
Ndio. Oh yes.
Nikasema hili neno wakati litakuwa lina tafsiri kubwa sana.
Ndio.
Na hata hivyo wimbo umekuja pia kwa wakati, wakati sahihi.
Wow. Imekaa vizuri sana hii.
Amen.
Na unatuanzia nini kwenye official video kwenye hii EP yako? Tutapata video ama tutaendelea kuishi na audios tu?
Video zinakuja kwa sababu nimeshaanza tayari mikakati ya shooting, na hivi karibuni video sitoziachia siku moja kama nilivyoachia audio.
Okay. Okay. Oh yes.
Video nitaachia moja moja moja, lakini zote nitahakikisha kwamba mmepata video.
Okay. Katika EP yako ya Wakati, ni wimbo gani ambao wewe binafsi unaupenda sana?
Napenda Wakati mmoja tu ndo nichague.
Oh yes. Yani wimbo ambao unaona yes, this is the best.
Napenda Wakati, napenda Wema, napenda Neema.
Okay. Oh yes. Oh. Safi sana. Na wakati unarekodi hizi nyimbo zako zote takriban 7, ni wimbo gani ulikupa changamoto kubwa sana kwenye kuingiza sauti?
Wimbo ambao ulinipa changamoto ni wimbo wa ni wanne.
Wanne. Unaitwaje?
Nimevuka Salama. Kuna wimbo unaitwa Nimevuka.
Oh yes. Okay.
Wimbo huu nilikuwa nimerekodi nyimbo mbili studio ya Terio.
Oh yes.
Baada ya kurekodi studio kwa kumeibiwa kila kitu.
Yeah? Bwana.
Akaibiwa kila kitu.
Ah.
Na nyimbo. Sasa mtu kama ameibiwa kompyuta zake, ameibiwa, wewe wa nyimbo unalalamikaje?
I said ni hatari sana.
Ameibiwa kazi zote. Na nikawa nilivyomaliza kurekodi kazi hiyo siku ya kwanza hakunipa demo.
Okay.
Ina maana nikawa nimepoteza kila kitu. Lakini kuna vile vidude vidogo vidogo mtu ukiwaga studio una rekodi rekodi, nikaja kuvipata kwenye simu nikasema basi kwa kuwa ameshapoteza na amefungua ka studio kingine kadogo, wacha niende tena niurudie.
Oh yes. Ndio, ndio. Okay.
Kusema kweli nimeurudia ule wimbo lakini haujawa na vile viwango.
Kama ilivyokuwa mwanzo.
Yes.
Okay.
Nadhani hata ukiusikiliza ulivyo tofauti na nyimbo zingine utaelewa kwamba kuna, kama unauelewa muziki utajua kwamba hapa kuna kitu.
Ila sasa okay. Lakini umetoka na unaenda.
Umetoka na unaenda, na mshukuru Mungu.
Okay, sawa. Na zote kwenye EP umeziandika mwenyewe?
Zote.
Okay. Sawa. Na tunatamani sasa kuweza kujua kwa sababu kipindi hiki tumeona waimbaji wengi mnaachia EP. Labda pengine kwako wewe hili unalizungumziaje kuona namba kubwa ya waimbaji wanaachia EP? Kwanza.
Nadhani ni jambo zuri.
Okay.
Unajua kila kitu kina wakati wake.
Oh yes.
Hili nalo litapita, utashangaa wengine tunahamia tena.
Ndio.
Yaani kuna ile hali tu kwamba mmoja akifanya, wawili, watatu, wanne, Basi twende hivyo.
Wote wanafanya. Safi sana, nimeipenda.
Alianza live recording mmoja, akaja wa pili, sasa hivi kila mtu ni live recording.
Ehe. Eh. Okay.
Na unakutana kwamba ni vitu vizuri, kuiga pia mazuri, sio vibaya.
Sawa sawa. Okay. Tangu imetoka EP ya wakati, unazungumziaje mapokezi, comments za watu kwenye simu yako binafsi, kwenye mitandao ya kijamii kwa ujumla? Watu wanasema nini kuhusiana na ujio wa EP hii?
Namshukuru Mungu, mwitikio ni mzuri.
Oh yes. Ndio.
Ninapomaanisha mimi mwitikio mara nyingi huwaga simaanishi kwamba labda faida zile zinazoonekana kwa nje.
Mm. Oh yes.
Sawa, sio mbaya hizo, lakini mimi namaanisha zile shuhuda za watu. Watu wamepokea na wametiwa moyo.
Okay. Mm. Ndio.
Nimefanya kwa Terio, kuna kazi yani kila kona.
Ndio. Eh. Sawa. Sasa EP inatembea na ni siku ya 5 sasa tangu imetoka.
Ndiyo.
Mipango ya uachaji wa video moja moja, sijui umejipangaje katika hilo eneo? Mm.
Nitaachia isipokuwa tu ni kweli ni kazi kuanza kufikiria nyimbo 7, video 7.
Yeah, ni kazi. Mm. Mm.
Lakini nitajitahidi kwa sababu nimeshaanza shooting tayari.
Okay. Sawa sawa. Na umeshajua video gani itakuwa ya kwanza kwenye hizi nyimbo 7 au bado hujajua hilo?
Sijajua ni
Tubaki kama surprise, ndio?
Yeah.
Okay, umeshaanza kuhudumu katika hizi nyimbo 7 unapoenda kuhudumu popote?
Ndio, nimeanza Jumapili kanisani kwetu.
Wimbo gani umeuimba katika hizi 7?
Mama anapenda sana Neema.
Neema, huu ambao tumetoka kuusikia.
Yeah.
Wow, safi sana. Kuna watu wanakusikiliza na wanatamani wampate Neema pale katika huduma zao kwenye yaani nazungumzia mialiko kwa ujumla, Neema Mudosa, wanakupata vipi?
Kwenye mitandao ya kijamii nipo Instagram, Facebook,
Okay. Oh yes.
YouTube zaidi, TikTok.
Mm.
Ukiandika Neema Mudosa unanipata.
Okay.
Wakati mwingine najibu message, lakini pia kwa WhatsApp ni 07 44 46 44 68, 07 44 46 44 68.
Mm. Ndio. Mm. Oh yes. Mhm. Mm. Ndio. Mhm. Uh-huh. Oh yes, watu wanakupata hapo vizuri kabisa. Unafuatilia waimbaji, si ndio?
Ndiyo.
Wa hapa nyumbani unawafuatilia? Okay, sawa. Kuna mambo huwa yanaibuka mitandaoni, watu wanasemana, watu wanatoleana lugha nzito sana. Kama huwa una jicho, basi utakuwa unaona. Kwa mtazamo wako, ukiangalia kwenye kiwanda chetu cha gospel, watu kutamkiana lugha zile nzito nzito, kutukanana mitandaoni na nini, ili unalitazama vipi wewe?
Nadhani sio la kimungu, sio sawa.
Sio sawa. Okay.
Sio la kimungu kwa sababu mwisho wa siku inapokuwa swala la kumwongelea mtu vibaya mbaya na watu pia wanaompenda, unajua kila mtu ana watu wanaompenda.
Mm. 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 Yeah, kabisa.
Na unaweza ukamwona Magupa hapo ukafikiri kwamba kaka Magupa na ni rahisi sana kumgusa, lakini nyuma ya Magupa inawezekana kuna watu wengi.
Mm. Mm. Yeah, ni kweli kabisa.
Unapomgusa Magupa hata kama ni ana madhaifu yake baadhi, ina maana umegusa wale watu wote.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Okay.
Ni kama unatengeneza nani, ni kama unatengeneza uadui fulani hata mbali na huyo uliyemgusa, lakini kuna vitu vingi sana.
Yeah. Mm. Kweli.
Lakini mimi nadhani tutafute tu amani na watu wote.
Sawa.
Ni kweli sio rahisi kumpenda kila mtu au kumfurahisha kila mtu, lakini inatubidi kama watoto wa Mungu.
Mm. Mm. Na kama ni kweli huyo Magupa unamzungumzia kweli ni mzinzi, Neema unalewa sana. Kama kweli unalewa afu mtu akakuandika Neema analewa sana, amekosea?
Sijui sasa kama amekosea, lakini nadhani kwenye mimi naenda kwenye taratibu za kimungu.
Ah, taratibu za kimungu.
Mimi nadhani tu hakuna haja ya kumhukumu.
Ah, okay.
Unaweza ukamwombea kwa sababu mimi namaanisha kwa upande wangu.
Mm.
Mimi naweza nikajua huyu mwenzangu ana madhaifu haya na haya na haya.
Ndio. Oh yes.
Lakini hata nikimwandika mitandaoni haisaidii chochote.
Mm. Okay.
Kama una uchungu kweli na hicho alichokifanya, mbebe kwa maombi.
Ndio. Safi sana.
Muendee labda mfuate DM, mpigie simu, tafuta namba zake, mshauri.
Uh-huh. Mm-hmm. Okay.
Mwambie bwana, hilo unalolifanya sio vizuri.
Ndio.
Ukimkosa, ukiona haonyeki, tafuta mchungaji wake, tafuta watumishi wa Mungu, waache wadili naye.
Mm. Mm. Okay. Huwa unashiriki kazi za kijamii?
Lazima.
Okay.
Kwa sababu unapokuwa kwenye jamii lazima ushiriki.
Naona kuna waimbaji wengi wana kuna wengine huwa hawaonekani hata kwenye msiba, hata pale pale unapoishi unashangaa msiba umetokea, Neema hayupo.
Sio jambo zuri.
You are a star, hautaki kuonekana na watu.
Hapana, hamnaga star kwenye vitu kama hivyo.
Wanasema sasa watu nyinyi ni mastar.
Kwa sababu unajua shida hazichagui na magonjwa hayachagui na msiba uchagui.
Eh, ndio. Mm.
Ina maana kama huyu analia leo na wewe utalia kesho, yawezekana na kesho kutwa utapata changamoto.
Kweli kabisa.
Unaweza ukawa na hela lakini unawahitaji watu kuliko kila kitu.
Mm. Sawa sawa.
Ndio maana mimi nakuwaga nasema kwamba utu ni zaidi ya pesa.
Ndio.
Kwa sababu kuna mahali ambapo pesa haziwezi zikakupa nafasi, lakini kama unaishi vizuri na watu ukapata nafasi hiyo.
Eh. Sawa sawa.
Ndio maana ni vizuri sana kushiriki kwenye vitu vya kijamii zaidi kama hivyo magonjwa labda au msiba mtaani au labda kuna changamoto yoyote mtaani.
Mm. Eh, sio tu kwenye furaha. Okay.
Lazima ushiriki, usalimie watu vizuri. Ni vitu vya kawaida sana.
Mm. Na michango huwa unatoa.
Ndiyo.
Swala la management, kuna kila management ina utaratibu wake. Nimejaribu kuwa nawafuatilia baadhi ya waimbaji, kuna wengine hawaruhusiwi kutembea tembea na management yao. Wewe unayo?
Mimi na management.
Conditions za management yako zinakuruhusu kuonekana onekana Kariakoo, Mlimani City?
Zinaniruhusu.
Okay.
Kwa sababu Mungu habari.
Hapo nataka kujua management.
Kwa sababu gani? Unajua inategemea pia umeingia kwenye management vipi?
Yes.
Unajua eh?
Yeah.
Manager amekukuta wewe ni mtu wa aina gani?
Ndio.
Mimi management yangu imenikuta mimi ni mtumishi wa Mungu.
Sawa sawa. Yaani imekukuta unatumika.
Ambaye Imenikuta niko napambana.
Sio yenyewe imekufanya utumike.
Imenifanya nitumike, yes, lakini haikunikuta nimefunga mikono.
Oh yes.
Ushanielewa? Ina maana ile management yangu inajua kabisa Neema ni mtu wa madhabahuni.
Okay.
Mbali na kuwa kwenye management, mimi naongoza praise and worship kanisani, ni mtu wa madhabahuni. Ina maana niwe na mwaliko, nisipokuwa na mwaliko, lazima nitakuwa madhabahuni.
Sawa.
Ndio maana hiyo management ni hata nilivyofanya nao mkataba, hakuna mahali wamenizuia kwamba hutakiwi kufanya vitu vyako vya kimungu, hapana.
Oh yes.
Kuna ile namna tu unatakiwa uheshimu mikataba yenu labda, lakini mwisho wa siku haijanishikilia kihivyo.
Sawa, tarejea.
Umeketi katikati ya sifa, zipokee shukurani hizi, wastahili sifa na heshima, utukufu takupa wewe. Nitakuimbia madamu ninaishi, nitakuchezea mfalme.